Kwele naongea vizuri, naongea sana, nimedai uhuru wa Tanganyika. Baba mzungu hapa kaondoka huku nchi anaitaka Tata Kabwela kala yuno, tunamwimbia Julius. Lakini vivyo namshukuru katika kila siku anakuambia goli letu tumenyimwa la Aziz Ki. Yaani kila siku goli lao.
La Mamelodi.
Kila siku goli letu.
Bado tunaliota.
Mpaka kesho goli letu. Umesikia huyo? Hao ndo Yanga. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, lakini Simba, bila Simba imara hakuna timu nne katika Afrika brother. Na kuzungumza bila Simba imara. Na nakwambia kitu kimoja, itokee bahati mbaya Simba iteleze miaka mitatu mfululizo, itolewe hatua ya awali kwa jina la Mwenyezi Mungu, zinakwenda timu moja kila ubingwa Afrika, timu moja shirikisho.
Timu nne chali.
Timu nne hakuna. Umesikia? Simba itolewe misimu mitatu, Yanga Butua. Unajua kuna mchezo wa zamani wa Gombolela. Unajua Gombolela, si umecheza Gombolela?
Ya hatari.
Ile Gombolela, yani Gombolela ni watu mpo kama watu 10. Watu wote kila siku anakuambia goli letu tumenyimwa la Aziz Ki. Yaani kila siku goli lao.
La Mamelodi.
Kila siku goli letu.
Bado tunaliota.
Mpaka kesho goli letu. Umesikia huyo? Hao ndo Yanga. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, lakini Simba, bila Simba imara hakuna timu nne katika Afrika brother. Na kuzungumza bila Simba imara. Na nakwambia kitu kimoja, itokee bahati mbaya Simba iteleze miaka mitatu mfululizo, itolewe hatua ya awali kwa jina la Mwenyezi Mungu, zinakwenda timu moja kila ubingwa Afrika, timu moja shirikisho.
Timu nne chali.
Timu nne hakuna. Umesikia? Simba itolewe misimu mitatu, Yanga Butua. Unajua kuna mchezo wa zamani wa Gombolela. Unajua Gombolela, si umecheza Gombolela?
Ya hatari.
Ile Gombolela, yani Gombolela ni watu mpo kama watu 10. Watu wote ile kinini kwa tucheza Gombolela na kinini katikati?
Nimeka kichupa
Chupa. Yule bwana naye hataki kuondoka pale, bwana yule mtu akija tu amtaje. Wewe naye unataka uende ukabutue, ukakomboe wenzio. Kaka unasemaje hapo? Lakini ngoma inapigwa.
na unawakomboa.
Yaani wewe mtu anaangalia kule. Yaani kitendo cha kugeuka tu, mama kishabutua. Watu mimi nililia. Mimi siondoka, mimi siondoki. Basi mechi ya Gombolela hilo.
Ilikuwa mechi gani?
Mimi watu 12 nimesusa.
Ukasusa. Ndio mnyama.
Ndio mnyama. Simba poteze miaka mitatu, pointi ziondoke za wachezaji wa timu nne. Nani wa kubutua igombolela hili? Nani? She tuseme ukweli, nani? Simba inaenda mara nne mfululizo, tunaitwa mwaka robo. Hii mwaka robo kila bingwa Afrika, mwaka robo mchezo. Robo fainali mchezo. Kwanza makundi wanapata bilioni 1, si nukta 3, si 4, wanajua wenyewe. Robo makundi kwanza ile kuingia ile hatua ile zile hela unazozipata ya kuingia makundi tu.
Makundi.
Yaani bingwa wa Tanzania bara unampa yeye na change narudi. Azam milioni mia ngapi? Milioni 500. NBC milioni 600. Wewe umeingia makundi tu kwa bilioni 1.2 kwa bingwa Afrika, shirikisho ndio milioni 800.
Unaweza kuanzisha michuano yako hapa.
Wewe unasemaje? Alafu nakudharau kule. Kule kuna faida nyingi. Faida ya kwanza, kuna wachezaji leo wanataka naenda kuchezea timu nne. Faida ya tatu, yani wewe hapo faida ya tatu unaipata. Wewe unaingia kwenye, unapoingia kwenye zile timu bora, zile pointi zako, kuna mashindano makubwa kama haya yanaanzishwa ya ulimwengu. Bingwa Chelsea sio bingwa wa Ulaya, wala sio bingwa wa Uingereza. Sasa pesa alizopata Chelsea, wewe bingwa wa UEFA Champion, Charlie anakupa hela yako chacha, hela yako hiyo, toka hapa. Bingwa wa Ulaya alikuwa hata mshindi wa pili. Unasemaje leo hii Chelsea, unasemaje? Bingwa wa dunia ujue. Bingwa UEFA nani? Bingwa wa UEFA. Tushamaliza, ni mkataba umeisha hapo, tuondoke.
Sasa bwana, jezi umeiona na Che Malone mdau amekula thank you. Sasa hivi yani.
Chairman Fondo, sio thank you, Chairman Fondo kauzwa yule.
Si ndio wamemwaga?
Jezi tumeziona. Ile jezi. Kwanza ile jezi kwanza imetoka kwa watu wenye akili. Simba za kuchezesha gwaride polini kukula hakuli, yeye anakujambisha tu. Alafu huyo anaondoka. Kaka, Mwingereza ndio kaitawala Marekani. Mwingereza ameitawala Marekani. Mwingereza ana United Kingdom, ana nchi kibao kazitawala mpaka India kaitawala Uingereza. Jezi ya Simba imetoka Uingereza ile Betway ile. Ile Betway ile. Wale ni Waingereza wale. Bilioni 20. Miaka hii wale watapeka hela Yanga.
Bilioni 20.
Bilioni hizi miaka hii unasemaje? Unasemaje hapo?
Nyie matajiri.
Achana na huku. Lakini mpira kuna mtu mmoja fyoko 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 fyoko, mbona hela zinaingia? Ambia mpira sasa hivi ni hela. Hizo bilioni ngapi unazozungumza, ina maana ni bilioni 6 kwa mwaka, wa serikali bilioni 6 hivi. Lakini klabu kaka, hata wewe sasa hivi ukipata shilingi milioni 2 kwa milioni 10 Mbagala unaanza kuihama ile. Unaanza kutafuta Kinondoni. Ukipata milioni 50 unaanza kuangalia maeneo gani tena Kigamboni. Ukifika milioni 100 Sinza ndio unaondoka hiyo. Ukifika milioni 100 bwana, hata Diamond si kama Madale yuko wapi? Sehemu gani kunaitwaje? Mbezi Beach. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kule nako, kwa hivyo hivyo kila uchumi ukiongezeka bajeti inaongezeka. Hakuna mchezaji wa bure. Hao Mamelodi wenyewe wachezaji watatu, hakuna mchezaji wa bure. Watakuwa wachezaji bure hivi? Si kuna mshahara pale unampa. Mshahara Mamelodi unasemaje shilingi ngapi mchezaji Mamelodi? Basi tunampa milioni 100, wewe mpe milioni 50 au mpe milioni 40, bure huyo.
Hiyo gharama.
Eh?
Gharama.
Au nakwambia kitu kimoja. Hata kionja cha nyumba. Kuna kionja cha nyumba mtu bwana mdogo wangu Kionja cha nyumba hicho hapo. Umeelewa vizuri? Lakini kakuua bure, lakini kwenye kujenga tutumia gharama, kumbe ile sehemu maji. Wale wachezaji ni wazuri. Simba imepata wachezaji wazuri. Simba itafanya vizuri kimataifa. Na mimi nina imani kwa akili ya Simba. Wanaangalia sana zaidi kimataifa. Tukitola mapema nchi inapotea. Wallahi nakwambia nchi inapotea. Hakuna timu ambayo inaweza kufika robo finali. Yanga ifike hata makundi yenyewe sio itafika. Yanga mechi zao zote Simba haijawahi kucheza mashindano kama anavyocheza Yanga. Simba nyumbani.